Dini na kila tamaduni ina itikadi ambazo huonekana za kustaajabisha kwa wasiofuata tamaduni hizo, ilhali ni za kuenziwa na wenyeji. Kuna sherehe za kuhitimisha hatua muhimu maishani kama vile kuzaliwa, ndoa, kuvuka rika na kifo, ambazo kwa mtazamo wa wengi ni tamaduni zilizokithiri. Mfano, sherehe ya kutoboa ya Kihindi iitwayo Thaipusam. Wakati wa sherehe hii, Wahindu hutangaza ibada yao kwa Lord Murugan, mmoja wa miungu wa Wahindu, kwa kutoboa sehemu za mwili hata ulimi. Tamaduni hii huendelezwa kwa mataifa yaliyo na kabila la Watamil kama vile India, Sri Lanka, Malaysia, Mauritius, Singapore, Thailand na Myanmar. Wanaitikadi wengine huvuta mizigo mizito ambayo inafungiliwa kwenye migongo yao. La Tomatina ni shindano kubwa linalohusisha nyanya. Hii ni sherehe ya kila mwaka inayoandaliwa huko Valencia, Uhispania. Wanaoshiriki hili shindano hurushiana nyanya japo kwa kujipa raha tu. Katika mwaka 1945 kulikuwa na gwaride lililojulikana kama Gigantes y Gibezudos, na wanarika walitaka sana kushiriki gwaride hili, lakini kukawa na pingamizi. Ndio wakaibua ugomvi na baadaye mapigano, na kwa kuwa silaha iliyokuwa karibu ikawa ni nyanya, hawakuwa na budi ila kuchuana kwenye shamba lililokuwa karibu, ndipo ikawa ni maadhimisho. Bullet and Gloves ni tamaduni ya kuhitimu kwenye utu uzima. Mila hii ni ya kabila la Sateré-Mawé kutoka Amazon. Wanaamini kwamba mwanarika wa kiume hawezi kuvuka daraja la ujana bila ya kupitia tamaduni hii. Vijana wanapobalehe hupelekwa msituni wakiambatana na daktari wa kitamaduni ili kukusanya aina ya chungu fulani walio na makali ya juu zaidi kwa kuuma, hata wakapewa jina la bullet sting, yaani ya uma kama risasi. Hawa chungu huwekwa na glovi na kuvalishwa vijana hawa, ambapo ni lazima wavumilie uchungu unaotokana na kuumwa na hawa wadudu kwa dakika 10. Pia wanahimizwa kucheza densi ndio wasiwaze juu ya uchungu wanaopitia. Jiunge nami kwa makala ya pili ya tamaduni za kustaajabisha.